Kazi ambayo imeanza kwa muda mrefu, alafu watoto wetu wanaozaliwa sasa hawaelewi gharama tuliyolipa huko nyuma. Sasa hiyo unakuta wale wachache wenye kujua wanakuwa na hasira, alafu wakanigusia, wanaogombana ni wale wale, ni wale wale, sema amina. Kumbe wanafahamika. Basi nimemsikia pa. Lakini nilipokuja kwenye vision nikaona kwamba ni kitu kimoja kikubwa na muhimu mno. Maana vision, maono ni sasa na kitabu. Tuko kwenye utangulizi. Utangulizi mama alianzia shuleni, amekuja sura ya kwanza yuko mahala hapa. Tukija sura ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hatujui nani ataendelea. Nitaka kuambia tu mama, neema ya Bwana iko juu yako. Alafu usiwaze kufa leo wala kesho. Alafu mrithi wako hata bado hujamuona. Hilo litakusaidia. Umejitahidi sana kutafuta arithi na wamekuponyoka katikati. Mrithi wako bado hujamuona. Musa hakumwona Caleb na Joshua. Na Caleb na Joshua hawakuchaguliwa na Musa. Ni Mungu mwenyewe aliwatuma kwenye kazi. Sema amina. Ripoti walioileta wakati Israeli yote inatetemeka, wengine walileta ripoti za uongo na kutisha na kulitetemesha kanisa. Israeli wote walitetemeka, lakini Joshua na Caleb walikuweko pale wamesimama wenye kweli. Alafu ni nini kilichomfanya Joshua awe mbele? Kwa sababu Caleb alikuwa na kigugumizi, lakini Joshua hakuwa na kigugumizi. Joshua alisimama wakati Israeli yote inatetemeka, akaambia msiogope, hao watu kama majitu ni kama panzi, hawataweza kusimama. Ndipo na Caleb akainuka mara ya pili, naye akaweka msisitizo. Ile namba moja aliyosimama nayo Joshua ikamfanya awe mtume immediately. Mungu anaangalia gharama na uzito wa kazi ulioweka ndani. Nakwambia mama, mrithi wako katika hiyo miaka 30 inayokuja bado hujamuona. Ukilishika hilo hakutakuwa na vita madhabahuni. Sema amina. Bado hujamuona. Nasema kweli, nenda kaombe na Mungu atakuthibitishia hilo. Mungu anayo neema. Hebu sema neema. Sasa hili nikana litafakari leo, ili somo la huduma ngapi? Huduma tano. Inahitaji unyenyekevu, inahitaji utii. Sema amina. Nataka nizungumze juu ya watu wanne ambao hawawezi kamwe kuisikia sauti ya Mungu. Hebu nirudi kama mwalimu. Kuna watu 10 lakini nitataja wanne tu ambao kwao itakuwa ni ngumu sana kuisikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Hebu somee Samueli wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nisomee Samueli wa kwanza sura ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka na wa 3. Nisomee pale kidogo.
Nasoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Mstari wa pili. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake tena, macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Mstari wa 3. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inazungumza kwamba neno la Mungu lilikuwa ni nini? Adimu.
Na huyo anayezungumza ni Mungu. Yaani ikapotea neno la Mungu adimu na maono yote yakawa yameondoka, lakini mtoto Samueli alikuwa amelala karibu na sanduku la agano. Mtoto huyu amezaliwa kwa maombi. Mama yake alilalamika sana Shilo mpaka akampata huyo mtoto, na tena mpaka akatoa ahadi, mtoto huyu baada ya Mungu ukinijalia nitampa kabidhi kwako akutumikie. Mtoto Samuel akazaliwa, na baada ya muda mwafaka, ile harufu ya kunyonya maziwa yalivyoondoka na hali za utoto zilivyoondoka, mama yake alimkabidhi wapi? Kwa Bwana. Akaa nyumbani kwa Bwana. Alizaliwa kwa maombi. Sisi wengine ni neema tu. Tulizaliwa kwenye pombe huko na nini, hata tulivyokuja kuna malalamiko mengi tu, sema amina. Lakini leo tumekuwa watumishi wa Mungu. Ndio maana usichezee neema. Uwezo ukaringa, mtu akuringa angekuwa Samueli. Maana hata historia inaonyesha aliombwa, mama yake aliomba mpaka mtoto, mimba yenyewe ilikuwa ya mizengwe, sema amina. Litoto likazaliwa, anazo sifa zote za kusema niliombewa na mama yangu hekaluni na kuhani alinibariki hata kabla mama yangu hajatunga mimba. Sisi ni neema. Na kama kila mmoja atatoa ushuhuda wake jinsi alivyozaliwa, kuna wengine tutajiuliza wameokoka kweli au wamejiingiza tu ndani. Sasa hii neema ambayo Mungu aliyotupa tusiichezee, na wala hakuna sababu ya mtu yeyote kujivuna dhidi ya mwingine, kwa maana ukiutoa ushuhuda wako, huyo unayemsema ana afadhali kuliko wewe. Ni neema. Ili toto ambalo limezaliwa kwa maombi likawa linalala kwenye sanduku la agano. Na wakati huo kumbuka, neno lilikuwa liko adimu na maono yote yalipotea. Kwa mtu yote ambaye ni wa rohoni, ambaye anamwabudu Mungu na anampenda Mungu kabisa kwa moyo wake wote, akipoteza network anajua kabisa kila kaa hivi, mbona niko mkavu. Anajua hata ikitokea bahati mbaya akampiga mtoto wake akamtukana matusi mabaya, dhamira yake inamsuta. Lakini ukiona unatukana, dhamira haikusuti. Ukiona unafanya fulani, yani ile dhamira haikusuti, ujue dhamira imeisha kufa. Na dhamira ikishakufa unakuwa msumbufu. Hautajali rika la watu, hautajali kitu chochote, kwa sababu kuimba nyimbo ile si issue, kwa maana hata kasuku anaweza akawasikiliza na akatoa nyimbo. Kuhubiri, hata kasuku anaweza akahubiri. Kushuhudia, hata kasuku anaweza. Nyinyi wenyewe mmefuga kasuku, hamjasikia? Ndio maana mahala popote Paulo alivyokuwa anakwenda anasema, ninasema kweli katika Roho Mtakatifu na dhamira yangu ikinishuhudia. Nazungumzia consciousness, dhamira ikishuhudia. Na kama kunatokea tatizo la aina yoyote, wanaoumia ni wale ambao dhamira zao ziko hai. Ambaye dhamira ambayo imekufa, utakuta anakuja kanisani kwa kutafuta vita. Lakini mwenye dhamira iliyo hai anaogopa hata kuja kwenye ibada. Mungu akafufue dhamira yako. Nasema Mungu akafufue dhamira yako, akaseme nawe ukiwa kwenye kitanda chako, akaseme nawe ukiwa njiani unatembea, akaseme nawe unapoingia kwenye kuimba, akaseme nawe unapokuwa kwenye kushuhudia, akaseme nawe katika kazi yako. Fufua dhamira. Paulo anasema nasema kweli katika Roho Mtakatifu, dhamira yangu ikinishuhudia. Huyu kuhani Eli alikuwa na ishu zake, lakini mtoto Samueli dhamira yake ilikuwa njema.
Mungu akaona ngoja nipitie kwa mtoto nani, lakini Samueli asingeliweza kuifanya ile kazi bila maelekezo. Bila maelekezo. Ndio hapo tunaposhindwa. Biblia inasema katika Mambo ya Walawi ile 19, ukisoma mwenyewe utasoma nyumbani hiyo, sema amina. Anasema kwamba mwondokeni mtu mzee, heshimu kichwa chenye mvi. Hiyo ni Mambo ya Walawi sura ya 19 na ule mstari wa ngapi ule? Wa 32. Naona umeshafungua hapo, nisomee hapo ulipofungua, nisikilize. Mtoto huyu Samuel wakati anafungua, alipokuwa Mungu anaongea naye, hakuwa na network, alikuwa haelewi, ikabidi aende kwa mzee Eli. Sema amina. Ameenda mara tatu kwa Eli, ameenda 3 times kwa Eli. Eli akamwambia, Bwana, ukisikia tena sauti, sema amina, sema 1 2 3, mambo yatanyoka. Alipewa maelekezo mafupi tu, naye alimsaidia. Nisomee pale 1932. Umeshafika pale mchungaji wangu?
Nishafika pastor.
Ehe, nisomee 32.
Mambo ya Walawi wa kwanza sura 19.
Ehe. Wewe umeenda kitabu gani? Hebu soma.
Utakiondokea kichwa chenye mvi na utaheshimu uso wa mzee.